Usiache imwagike.
Haimwagiki.
Hamna kumwaga, hamna kumwaga, sindilia, usimwage, sindilia. Sasa waambie wasindilie, isimwagike, usikubali imwagike, sindilia.
Wacha tuende kazi tu.
Hello good people, karibuni sana. Guys, hehe, nimewaletea udaku ya PASTOR KANYARI. So PASTOR KANYARI saa 8 ya usiku alikuwa live on camera. So on TikTok. So venye alikuwa live akaanza kuongea mambo ya kwake, ya boma yake, venye anaishi, venye ako na pesa mingi, venye ako na watu wengi wenye wanamfanyia kazi, venye ako na mabunduki, venye yani ako na life ya juu. Akaambia the watu wenye walikuwa live, nataka niwapeleke cause niko na bunduki mingi, niko na bunduki sijui tano, different types zenye ziko kwangu. So akasema na pia niko na wafanyikazi wengi sana, nyinyi mnanionanga tu hapa mnasema sijui nimeoa, hata mjuangi wasichana wenye wanakujanga hapa wanakuanga different, si ati ni msichana mmoja. Niko na wasichana wengi sana huku wanafanya kazi. So saa 8 ya usiku imagine akaenda akawaamsha saa 8 ya usiku, akaenda akaanza kuwaamsha hao wasichana wote, akiwaambia sijui wacheke anataka kuwaonyeshana watu wanasema like yani hana watu wengi wenye wanamfanyia kazi na anataka kuwa prove wrong. Akawaamsha. Hey, my people, let me tell you. Nakwambia KANYARI ako na watu wengi, wasichana more than 10 wenye wako kule, yani wengine wamelala kila mahali. Ako na wasichana wengi. Sasa goja atoke hapo aende kwa wanaume. Hey, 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 hey. Guys, alafu acheni niwaambie mi huwa nacheka tu. Nasema unaona watu like pale TikTok utapata mtu mwenye ako Gulf anafanya kazi ya uboch, anatumia mtu kama KANYARI gift. Analicharge, anaweka gift, anaweka pesa zake pale, anaanza kutumia mtu kama PASTOR KANYARI. PASTOR KANYARI unasikia wale wasichana walikuwa more than 10. Sasa acha tuende kwa wanaume, nao walikuwa more than 10. Watu wenye ameajiri wako pale kwake, mpaka PA alikuwa amelala huko kwake. Kwanza huyo PA alikuwa amelala bila nguo. Akamwambia, kwani wewe unalalanga kwa bosi wako bila nguo? Hebu toka vaa nguo. Na ni saa 8 ya usiku. Yani kulikuwa na giza. Yani kulikuwa kumejaa giza kila mahali. Akaenda sasa kwa hizo nyumba za wafanyikazi wake pale, anawaita, amkeni, nataka msalimie watu, niko na over 800 people are watching here, amkeni. Imagine. Ha? Na unapata mtu mwenye ameajiriwa kazi ya nyumba ya uboch, yeye ndiye anatumia PASTOR KANYARI pesa. Anamspoil, anamtengenezea maisha yake, anampatia pesa za kulipa wafanyikazi wengine, na saa hizo mtu ako Gulf anang'ang'ana pale, anaoshea Mwarabu choo, eh? Na PASTOR KANYARI akona watu wameajiri more than 10, na yeye mwenyewe anang'ang'ana tu na pesa ya Mwarabu ndio anamtumia gift. Bye people, acheni niwaambie, kuweni wajanja, kuweni wajanja. PASTOR KANYARI ni mtu mwenye anakuja na blog anasema venye ako na bunduki different, venye ako na magari mingi na different cars, na wewe uko tu pale unaendelea tu kumtumia gift ha? Wewe mwenyewe hata akaunti yako haijafikisha 100K, hata si 100K, na uko tu pale una recharge zao yako unamtumia magift. PASTOR KANYARI mwenyewe ana, hey, let me tell you guys. Ako na kanisa yake, hata wao washirika wake sijui yani huwa wanamwamini aje. Cause yani mambo yenye anafanya like sasa kwa hiyo life venye aliamsha hao wasichana, unajua waliamka kabisa na wakakuja sasa mpaka pale wakakaa sasa pale kwa ofisi yake, anawaonyeshana, anaonyesha huyu huyu sijui nilimtoa ushago, alikuwa amechapa, saizi mnaona amekuja hapa ameanza kunona, ameanza kutoa. Let me tell you guys, watu wa church yake sijui hata huwa anamwamini aje. Yeye ako tu pale TikTok ndio huyo, sijui ana dance, sijui anafanya nini, yani anaongea mambo mabaya sijui. Let me tell you, this man, I think he was born to be a comedian. Yani mambo yenye anafanyanga ni ucomedy.
Alafu on the other side, hey, sitaki kusema ni conman. Ah, si, we, sina roya. Sina roya watu wangu. Siwezi taka kumuita conman. But ye ni mjanja. Acheni niwaambie ni mjanja kutoka kitambo. Alikuja na 310. Ah, nani angefikiria 310, 310, ah? Ati tuma M-Pesa ni kuombee utapona ukituma 310. Wewe ukiangalia unaona tu ni pesa kidogo. But imagine 310 watu wajinga, 310 watume hiyo pesa kwa siku moja, hiyo ni pesa ngapi? I think ni over 300K. Huh? Imagine hata si over 300K, that is I think yeah, over 300K. Watu wajinga watume zile pesa. So my people, watu wako huku nje, they are so clever, wanajua kukutoa pesa kwa mfuko, especially kwa njia ya maombi, because watu wengi saa hizi they don't believe in themselves. Ubelieve, yani unaweza ita Mungu na akuja akusaidie. Some people wana believe na mambo ya uchawi. So ukiambiwa tu kitu kidogo hivi mambo ya uchawi, ukiambiwa mambo ya nini, ndio huo wewe ushaanza kukimbia hapa na pale. Unatafuta usaidizi kwa mapasta, na huo pasta ni mjanja, anakuambia pledge kwanza. Toa pesa ndio nikuombee. Lazima utoe sijui nini ya madhabahu, sijui utoe pesa ya nini, eh? We mjinga na una kitu saa hizo umesota, hata heli uende ukakope. Heli ulale njaa na upelekee pasta wenu pesa, eh? Mmoja wake akiwa Pasta Kanyari. Pasta Kanyari unasikia zile pesa zenye ako nazo, ako na mpaka mabunduki kwake. Alinunua pesa gani? 310. Aya, Jicho Pevu, this was like 10 years ago. Akamumulika, alimumulika akasema 310 ni uongo, yani hakuna ati maombi sijui inafanya kazi na nini. Akaenda mpaka kwa church yake akaconfirm kuwa walikuwa wanafanya fake miracles, anaweka shindano hapa alafu anaiweka na mafuta, anasema hata nimetoa shindano kwa mwili yake. Kumbe alikuwa ameorganize na washirika wake. It's a deal, yani walikuwa wamecheza vizuri sana, a good deal na washirika. Kuna sijui ni walikuwa anachukua. Unajua watu wengi hawajasoma, especially watu wenye huwa wana attend hizi makanisa, si watu wamesoma. So akiona huu pasta ni mjanja, anachukua maji sijui anachanganya na nini, ina change color, anasema ni miracle. Hey, watu wanatoa pesa. Ili mtu atoe tu ile pesa yote ako nayo abaki bila. Ni mjanja, yani anatoa mtu pesa bila, yani si ati anakutoa cha nguvu, ni pole pole tu. Ile siku utakuja ku realize yani umetolewa pesa. Guys, and I'm sorry to say this. Yani nimeona watu wengi, unaona Reverend Kiuna alikufa, Bishop Kiuna alikufa. Yani nimeona post mingi sana za watu wakisema, mwingine niliona akisema yani amemcon pesa mingi sana, wengine wamesema walimbrainwash kwa hiyo kanisa yao. Saa hizi yani ameshikwa na kansa na ndio imemtoa kwa hii dunia. Yeah, kansa ndio imemtoa kwa dunia, but pesa yako ilimweka vizuri ile time alikuwa hai, amekula vizuri, hata kutibiwa, ha? Ametibiwa na akaenda ng'ambo kutibiwa. Wewe ukigojeka saa hizi utaenda hiyo dispensary ya kwenu, uende hata hakuna dawa, hata hakuna kupimwa, daktari tu anakuangalia hivi na macho, anakuambia uko na hii ugonjwa na anakutuma uende ukanunue dawa, of which hata hizo dawa huwezi afford. Huyo pasta mwenye unasema ulinini, hiyo pesa yake ndio imemtreat vizuri, ndio imemweka vizuri, ndio imeweka pasta familia yake vizuri. So be careful. Watu wasikizangi video zingine kama hizi. Usiende ukitoa toa pesa ati ndio uombewe. Jifunze kujiombea. Jifunze kuita Mungu. Usikimbilie ati maombi kwa watu, au watu ndio wanaasi. Mtu kama Pastor Kanyari ni mtu mwenye unaweza enda kumwambia kuombea ama kuwekelea mkono. So it's good mtu anatumia akili.
So guys, mi nawaachia hapo, nawapenda sana and see you in the next video. Nawapenda sana. Mwah. Subscribe, share my videos, like and comment. Tuonane baadaye.